Vaa barakoa na hicho kiroho chako kiwe na barakoa. Amen. Ili visipenyeze vibovu vibovu. Bwana asifiwe. Unaogopa corona hapa. Barakoa mdomoni, roho ina barakoa. Muulize jirani yako, roho yako ina barakoa? Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ukivaa barakoa hapa, vaa barakoa na ya hapa. Amen. Kwamba nisife kiroho. Amen. Ndio, mtu mnaogopa kufa kimwili tu, hamuogopi kufa kiroho. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa neno zuri. Na amesema usije hemani mwa Bwana kwa sababu nimemuona Kajuna. Usije kwa sababu ya Kajuna. Njoo kwa sababu yako mwenyewe. Mbingu ni ya kwako, mimi sina mbingu ya kufanya ya kukupeleka. Ningekuwa na mbingu yangu nimetengeneza kwa ajili ya kukupeleka, ningebeba wote siku hiyo. Asingebaki hata siku moja. Lakini siku hiyo wapo watakao baki na wapo watakao ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watakao kwenda mbinguni na wapo watakao kwenda kuzimu. Ndio unavyoona mtumishi wa Mungu alikuwa akipiga kelele hapo. Bwana Yesu na asifiwe. Mwambie mbele zako, vaa barakoa rohoni. Vaa barakoa rohoni. Ibada ni ya kwako na Mungu wako. Ibada ni ya kwako na Mungu wako. Ndio neno kuu alilokuwa akizungumza. Ibada ni ya kwako na Mungu wako. Uje, usije, utake kulala, usimwabudu Mungu. Mimi sina hasara hata kidogo. Nitapata maumivu kwa sababu sijakuona katika mtiririko mzima kumtafuta Mungu wetu. Amen. Nitaumia lakini sina hasara. Nitaumia lakini sina nini? Mwenye hasara ni wewe, maana nitakuja kuulizwa, uliyasema yote? Ni kweli nilisema, hakuna niliyoliacha. Hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Kama mliona ile gazeti ilisema msijifiche kwenye toba kutenda dhambi. Amen. Mliona ile gazeti, nasema kweli. Lakini kuna watu wakishatenda dhambi wao wanakimbia. Sio solution. Mungu ni Mungu wa tena. Mungu ni Mungu wa tena. Amen. Ana upendo sana na sisi. Anatamani mje wote. Tena ni Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa wote nini? Wenye mwili. Lakini tutatofautiana pale, yule atakayekwenda mbinguni na atakayekwenda wapi. Lakini yeye ndiye aliyewaumba wote. Kwa hiyo usipokuja hemani mwa Bwana, mimi sina hasara. Kwa hiyo ukija, njoo kwa sababu unakuja kumwabudu Mungu wako. Usije kwa sababu unamuona Kajuna yupo. Na usije kwa sababu ni naenda kumuona Kajuna. Hapana. Haleluya. Kuna kijana mmoja alinichekesha jana, nikataka nimwambie lakini nikamwacha. Alinipigia simu. Baba, sasa naomba kidogo nitumie nauli ili niwahi ibadani. Yaani neno ibadani analiongea kana kwamba ni ibada ya kwangu. Vijana wangu hao ambao niko na ofisini. Tumia haraka ili niweze kuwahi ibadani. Yaani kana kwamba ibada ni ya kwangu. Umeelewa? Niwahi ibadani, niweze kuwahi ibadani. Yaani ile ibada anaifanya kama ya kwangu mimi. Alafu mwingine akasema, kwa sababu huyu mwingine naye kaambukizwa kuelewa, najua tu maana karibuni kaambukizwa na hao wengine. Samahani baba, sitakuwepo ibadani kwa sababu nimepitia sehemu hii na hii, kwa hiyo naomba samahani, unisamehe sana, ibadani sitakuwepo. Wewe unaniomba mimi msamaha, unamuomba Mungu wako? Piga magoti mwambie Mungu, kesho mimi sitakuwepo hemani mwa Bwana. Na nilishawaambia kawaida madhabahu ziko nyingi tofauti, na kila mtu amepewa madhabahu. Mchungaji kila mchungaji kapewa nini? Madhabahu yake. Kila madhabahu, kila kanisa lina madhabahu yake. Ukiacha madhabahu na hiyo inakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani madhabahu kipa mgongo na yenyewe kama bye bye, haina tena radhi na wewe. Kuna mwingine kanichekesha, alitoka hapa kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu. Wamegofishana yeye na mshirika, Tena mshiriki yeye tena ni kiongozi alikuwa. Akakofishana mshirika. Akaondoka. Eti ananisumbua, kaja mpaka kwangu ananisumbua, hajanikuta nilipokuwa nimesafiri, kaja mpaka nikiwa hapa, amekuja nilipokuwa nakikaa hapa jana, kanisumbua sumbua sumbua sumbua. Kanipigia leo saa 10 usiku, saa 10 kamili usiku. Watu tumeacha tunaomba angalau ile saa 10 upate kidogo usingizi wa muda saa 11. Samahani mchungaji, nimekutafuta sijakuona muda mrefu. Nimekuja kwako sana. Baba, tena sema baba, baba unisamee, maana nimekutafuta, nimeona sijakuona, na leo ndio siku ambayo maalum. Naomba wazazi wangu msikose kwenye kikao cha harusi yangu. Haki ya Mungu. Yaani nikasema kuna watu wengine msikose kikao cha harusi yangu. Hivi naendaje? Nikuulize, naendaje? Wewe kama wewe utaendaje? Yesu ana baba mwingine. Mimi naendaje? Naomba mchungaji, nani anakupigia pigia simu usiku? Nikamwambia message hii hapa, simu hii hapa. Ananiambia hivi, huyu mtu nimjibuje? Akasema usimjibu, mwache tu. Sasa tafuta andiko zuri na kumuelewesha. Ukishanipa mgongo na mimi nakupa nini mgongo? Sina habari yako. Ndoa, msiba, sherehe, vitu gani havinihusu. Sina muda wa kupoteza mimi kuja huko. Nakuja kwa nini? Yaani mpaka naomba kabisa nitegemea kwamba nisikose kwenye ndoa yake, nisikose kwenye kikao cha Jesus. Baba.